Ndugu mtazamaji wa YouTube channel, naitwa Vitus Chaniko. Karibu kwenye kipindi chetu cha kujifunza kinanda, kujifunza namna nzuri na namna bora kupiga kinanda. Leo walau nitaanza na hoja inayosema ujuzi, kipaji na ujuzi. Kwa ufupi, baada ya mtaalamu mwingine kuongezea naye hoja zake. Huyu mtaalamu anaitwa Credo Mbogoye. Credo Mbogoye ni mpiga kinanda anayejulikana maarufu sana. Kwa kweli huyu kijana anaweza kuongelea kwa ufupi kwanza. Credo Mbogoye ni kijana ambaye amepiga kinanda mkoa wa Dar es Salaam, amepiga Dar es Salaam sehemu mbalimbali, amepiga sehemu mikoa mingine mbalimbali Tanzania, na ni kijana ambaye amevuma, upigaji wake ni wa namna yake ya pekee. Ni kijana mwenye kipaji ambaye akielekezwa jambo, akiona jambo, anaongeza mambo yake, anakwenda vizuri. Credo Mbogoye yuko mkoa wa Kigoma, anapiga Cathedral Church St. Joseph pale jimboni Kigoma. Credo Mbogoye ninapomfahamu anapiga kinanda, anapiga kinanda kwa mtindo ambao watu wengine kuiga, wanaiga, wanajaribu kuiga, lakini wanaiga vipengele vidogo, na ndio maana ametoa ujumbe fulani hapa ambao nitausoma. Credo Mbogoye anapiga kinanda vizuri sana. Anapiga kinanda, anapiga kinanda, ananesa nesa. Ananesa kadri ya beats na namna na hisia zinazotoka kwenye kichwa chake. Kwa sababu ya kipaji alisharekebishwa, asipige kinanda bila kunesa nesa. Hawezi. Hawezi, ana kipaji. Anapiga kinanda ananesa nesa, walishashinda kumrekebisha. Na ni kipaji kile kwamba akinesa hisia zake za upigaji zinakuja. Kwa hiyo mtu mwenye kipaji kumbadilisha ni ngumu sana. Kwa hiyo anapiga kinanda vizuri. Amekuja na maana yake tofauti na wengine, lakini inafanana walivyosema wengine kwamba kipaji katika upigaji wa kinanda au kipaji katika jambo lolote ile, kipaji katika muziki, kipaji katika utaalamu mbalimbali. Anasema mtu mwenye ujuzi, mtu mwenye ujuzi, ameanza na mtu mwenye ujuzi. Kabla ya kusema kipaji, ameanza na mtu mwenye ujuzi mara nyingi huishia pale alipoishia kufunzwa au alipoishia kujifunza. Ni kweli kwamba ukijifunza jambo utaishia kujua pale ulipojifunza, vinginevyo uwe na kipaji cha pekee cha kuweza kuongeza maarifa yako. Sasa walio wengi tunakariri yale yale tuliyofundishwa, ndio hayo tunayaishi, tunapeleka hata majumbani kwetu, tunaenda kurofishana na familia, kwa sababu unampelekea mtu mambo uliyotoa darasani, wakati yeye darasani huku ulikoingia hajawahi kuingia. Unasoma saikolojia, unaenda kuanza ku apply saikolojia yako kwenye familia, unaishia kugombana. Kwa hiyo anasema mtu mwenye ujuzi mara nyingi huishia pale alipoishia kujifunza, lakini mtu mwenye kipaji huwa anafanya ziada ya yale aliyojifunza, tena kwa muda mfupi. Hii ni falsafa nzuri sana. Huyu Credo Mbogoye kipaji anacho, kumbe anatambua na kipaji chake kwamba mtu mwenye ujuzi mara nyingi huishia pale alipoishia kujifunza. Ujuzi unafundishwa, kipaji hakifundishwi. Kabla kipaji kufundishwa, huishii pale ulipofundishwa, unaongeza na ziada, yaani unakwenda mbele zaidi hata ya mwalimu. Kwa hiyo unaweza kuona namna kipaji kilivyo. Kwa hiyo maana kwamba ukijifunza jambo, kama una kipaji na hilo jambo, utaishia pale tu mwalimu alipokukadirisha, ndo hapo hapo. Lakini kama kipaji, utaishia mbele zaidi, utaongeza na maarifa yako, utaongeza na ubunifu wako, utaongeza na utaboresha na mambo mengi, na watu watafurahi na wataburudika. Kama vile upigaji wa kinanda kwa mfano wa Credo Mbogoye, watu akipiga kinanda unaona watu wanatoa macho na wanahisi kwamba na Mungu ameshuka, yuko pamoja nasi. Kwa hiyo anasema mtu mwenye kipaji huwa anafanya ziada ya yale aliyojifunza, tena kwa muda mfupi, tena kwa muda mfupi. Unaweza kumfundisha hivi ndani ya muda mfupi ameshabuni cha kwake. Kwa hiyo hatofautiani na Revocatus Mtera, hatofautiani na wengine waliosema. Revocatus Mtera wanapiga naye kinanda jimbo moja na kanisa moja, lakini kwa mbili tofauti. Wote wana vipaji, kila mmoja ana kipaji cha aina yake. Ni watu ambao ukiwaeleza jambo, kila mmoja anakwenda mbele zaidi ya mwingine. Kwa hiyo ni watu wenye vipaji na wanafahamiana na watu wenye vipaji. Nakushukuru sana Credo Mbogoye, mpigaji kinanda maarufu, mtaalamu wa kinanda na kijana mwenye kipaji.
Kijana asiyekuwa na majivuno, kijana anayecheza kinanda kwa kucheza cheza na kudunda dunda. Kunesa nesa wengine wanasema. Nakushukuru sana kwa mchango wako mzuri wa kuendelea kutufahamisha nini maana ya kipaji na tofauti ya kipaji na ujuzi. Naweza kuendelea pia kwenye YouTube channel yangu ya Vitus Chaniko, usisahau kusubscribe, usisahau kucomment. Lakini pamoja na hayo, nimeanzisha darasa kwa sababu ya uhitaji wa watazamaji wa YouTube channel. Wamependa YouTube channel yangu na wamependa niwafundishe mimi, hawataki mwalimu mwingine. Wamejitolea, yaani mimi nimejitolea kujifunza, kuwafundisha, wamejitolea kutaka kujifunza, wamesema wataelewa kwa njia ya mtandao, lakini wameomba wanatuma kazi zao wanazozifanya ili niwe nafanyaje, nazipitia na warushia, nafanya demonstration na wao wanafanya demonstration huko, wengine wana vinanda majumbani na wengine wana vinanda kanisani. Nimeanzisha darasa mpaka sasa hivi kuna darasa la watu watano, akiwemo Alex Odax aliyeleta hilo swali na akiwemo Alex Odax kutoka Dar es Salaam, na mwingine anaitwa Lilian Mtayoba kutoka Dar es Salaam, na mwingine anaitwa Grace Dhahabu kutoka Kilimanjaro, na kuna mwingine anaitwa Ngoti Ayubu kutoka Iringa, na Vivian Paulo kutoka Njombe. Hawa madada ni watatu na kina kaka wako wawili. Tunaenda nao sambamba, tutasaidiana na watakijua kinanda. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, naona kukaribisha katika darasa la kujifunza namna ya kucheza kinanda. Nitakufundisha hatua za awali za kutambua mapigo na muziki kidogo, ili niweze kuamsha kipaji chako cha muziki, lakini niamshe pia kipaji chako cha kinanda. Lengo kuu kwanza kinanda. Kwa hiyo karibu sana, nashukuru sana mnaoendelea kunifuatilia, mnao share na mnaoweka comment. Nakaribisha comment zaidi ili tuendelee kujifunza, tuendelee kulikishana vipaji vyetu, tuendelee kufahamishana yale tunayofahamu. Asanteni sana. Bye bye.